Kuhusiana na masuala ya afya, nisipende kuwachelewesha kwa sababu mmekaa sana. Nitoe tu lengo ambalo limefanya tuje hapa. Serikali imetutuma kupitia shirika la afya shirikishi ambayo inahusiana na masuala ya TB ama uzazi wa mpango. Kwa hiyo tupo kuendelea kufundisha kwenye jamii. Sisi tunahusiana sana na watu ambao wapo kwenye jamii, lakini pia natokea kikundi kinaitwa Kiwawaso Group, kikundi ambacho kinafanya kazi kwenye jamii kushughulikia masuala ya wanafunzi, watoto na wakina mama wajawazito na vitu vingine kana kadhalika. Lakini cha msingi ambacho tumekileta hapa ni kwamba kuna ugonjwa ambao watu wameusahau sana, na magonjwa mawili ambao watu wameyasahau sana. Kuna ugonjwa unaitwa TB au kifua kikuu. Kifua kikuu ni ugonjwa ambao ni hatari sana, ambao watu wengine wamejisahau kabisa. Kimsingi TB inaambukizwa kwa njia ya hewa, na mtu yoyote ambaye hajaanza dawa anaweza akakuambukiza TB ukiwa umekaribiana naye. Ni ugonjwa ambao unaua sana na ni ugonjwa ambao ni hatari sana, lakini watu wamejisahau. Kwa hiyo nitazitaja dalili kuu tano ambazo ukiona una hizo dalili kuu tano ujue yawezekana na maambukizi ya TB au ndo karibia yanaanza. Dalili ya kwanza, unaweza ukawa unatoka na jasho usiku utakapokuwa umelala, jasho usiku. Afu dalili ya pili, utakuwa unapungua uzito mara kwa mara. Ulikuwa 75 mara 65 mara 60 mpaka kuendelea. Ukiona unapungua uzito mara kwa mara, ujue hiyo ni dalili ya TB. Dalili ya tatu, homa za mara kwa mara. Kama homa za mara kwa mara zinakupata, ujue una dalili ya TB. Dalili ya nne, kukohoa makohozi yaliyochanganyikana na damu. Kama unakohoa makohozi ambayo yamechanganyikana na damu, ujue una dalili ya TB. Lakini dalili ya mwisho ni kukosa hamu ya kula. Kwa hiyo kama kuna mambo hayo yamekupata, naomba usiondoke, tuna jinsi ya kukuchunguza ili tuangalie una TB ama hauna TB. Na TB kwa sasa serikali inasema kwamba TB kwa sasa inatibika na matibabu yake ni bure katika vituo vyetu vyote vya afya, matibabu ni bure na inatibika. Kwa hiyo kama kuna mwenzako jirani ana dalili kama hizo, au mtoto wako au wewe mwenyewe, tunaomba uwasiliane na sisi. Nimetembea na wahudumu wenzangu wako pale, wampite huko mbele haraka haraka waone. Sisi tunatoka katika vituo mbalimbali. Hawa wahudumu wawili wanatoka katika vituo vya pale serikalini. Mimi na mwenzangu hajafika hapa, tunahudumia kituo cha pale Moravian, tunapatikana pale. Lakini pia kama nilivyosema, hizo dalili ambazo nimezitaja, dalili kuu tano, ni somo refu kidogo, lakini nimetaja haraka haraka ili kwa sababu muda umeenda, nisije nikawachosha. Ukiona una dalili hizo kuu tano, usiondoke, tukufanyie uchunguzi ili kama kweli una dalili na kama kweli una dalili hizo, tukuanzishie matibabu. Tutakupa karatasi ya rufaa, utaenda kituo cha afya na hautapanga foleni kwa sababu tunakupa rufaa, na ukifika pale utatibiwa bure na utaanza huduma bure. Kama unashindwa kwenda kituo cha afya, tuna vitendea kazi hapa. Tutaomba makohozi yako, utatoa makohozi yako, tutakukohoesha makohozi yako, afu makohozi yako hayo tutakwenda kuyapima maabara, alafu tutakuletea taarifa nyumbani kwako. Tutachukua mawasiliano yako nyumbani kwako, tutakuletea taarifa kama una TB ama hauna TB. Na kuna dhana potofu, nizungumze jambo la mwisho. Kuna dhana potofu ambayo watu wanajua kwamba mtu akiwa na TB maana yake ana virusi vya ukimwi. Hapana, TB na virusi vya ukimwi ni vitu viwili tofauti kiutaalamu. Sawa jamani, kwa nini wanasema hivyo? Huo ni uvumi tu ambao uko mtaani. TB inajitegemea na virusi vya ukimwi inajitegemea. Kimsingi kila mmoja afya, kimsingi na kiafya, kila mmoja ana vimelea vya TB. Hata mimi nina vimelea vya TB, wewe una vimelea vya TB. Sasa TB inaanzaje? TB inaanza tu pale tu kinga zako zitakapokuwa zimeshuka. Kwa nini wanakuwa wanaongeza hivyo? Kuna vitu vingi ambavyo kinga inashuka. Kuna watu wenye magonjwa ya kisukari yanashusha kinga ya mwili. Kuna watu wenye virusi vya ukimwi kinga zao zinashuka. Kwa hiyo watu wanafikiria hivyo, lakini sio hivyo. Hiyo ni dhana potofu. TB inajitegemea na ukimwi unajitegemea. Kama una hizo dalili usiondoke, tukufanyie uchunguzi ili uanze matibabu. Na kama kuna mtu wako jirani, mtoto wako nyumbani, Ukiona ana hizo dalili, wasiliana na viongozi, kwa sababu viongozi wetu wa kata na namba zetu, tutakufuata nyumbani na utapata huduma, na huduma hiyo ni bure. Asanteni na Mungu awabariki. Asante sana.